Na unaweza tuambia humu ndani waganga walikuwa wanazungumzia nini?
Hapana, sikumbuki.
Haukumbuki?
Hapana.
Sasa hivi watu ambao watakuona kwamba ulikuwa kwenye kongamano wewe mwenyewe hujazingatia, unaona utawapa ushauri gani?
Mimi nilikuwa nyuma, sikuwa nasikiliza yote, nilikuwa kule nyuma nyuma.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje? Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji mpendelevu wa channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho. Tunavuma kwa kasi. Hapa nikiwa katika maeneo ya Kadutu katika msikiti huu ambako nimekutana na changamoto za madaktari wa Kiislamu IMA DRC ambao walikuwa kwenye kongamano, lakini baada ya kongamano yao nimependelea kuweza kuongea na haswa na kina mama waliokuwa ni wahudhuriaji, na hapo navyoniangalia niko na mmoja katika wakina mama walikuwemo humo ndani. Mama, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya saizi?
Salama, alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Ndiyo, inaenda vizuri.
Kuna watu wanaotufuata katika mtandao wetu huu wa kijamii, sijui unaitwa nani?
Naitwa Jamila Yusufu.
Na tumeona ulikuwa kwenye kongamano hii ya IMA DRC. Unaweza ukatuambia ni nini ambao mlikuwa mnazungumzia humo ndani?
Tulikuwa katika mkongamano wa IMA ERSD, tulikuwa tunazungumzia kuhusu sante juu ya wamama kupitia maradhi ya kansa. Juu maradhi ya kansa inatokeza vifo vya mingi kwa wamama katika dunia, ulimwengu nzima.
Na hivi kama vile wewe ulivyosikia mashauri yao, ni nini hasa ulichokizingatia kama ushauri ili kuepukana na kansa?
Ushauri nilisikia na kenye nilizingatia ni kujichunguza. Ukisikia mwili sio vizuri, unaenda fanya maexame, unaonana na madaktari wanakuongoza gisi utatembea.
Na kwa mwisho, wale waliokuwepo, walio ambao hawakubahatika kufika katika kongamano hili, unawaambia nini?
Wenyewe hawakubahatika kufika na washauria wasikae bila kusogelea madaktari, yafaa kupimisha wajue sante yao gisi inaendelea.
Naam, asante. Huyu tulikuwa na dada yetu Jamila ambaye alikuwa kwenye kongamano na tunashukuru katika hilo kuona amezingatia. Na wewe ambaye hukufika, haukuwepo, basi zingatia ushauri wa dada Jamila. Ikiwa una matatizo nenda hospitali kupima. Tunatafuta mwingine inshallah. Na huyu ni mwanadada wa pili ambaye nakutana naye katika maeneo hayo. Nilikuwa ndani, nimetoka nje ili kuhakikisha kina mama wamefuatilia nini. Dada, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fatuma Juma. Nilifurahia sana kwa mazungumzo leo, ndio wa kwanza mimi naisikia na nilifurahia sana. Na tutaendelea tu kuifuatilia sana mpaka kisi tutangwa tunajua vyote vyote.
Na unaweza tuambia humu ndani waganga walikuwa wanazungumzia nini?
Hapana, sikumbuki.
Haukumbuki?
Hapana.
Sasa hivi watu ambao watakuona kwamba ulikuwa kwenye kongamano wewe mwenyewe hujazingatia, unaona utawapa ushauri gani?
Mimi nilikuwa nyuma, sikuwa nasikiliza yote, nilikuwa kule nyuma nyuma sana.
Basi asante, tunashukuru dadangu kuona ulikuwepo, lakini basi jaribu kuuliza wengine ambao watakuwa walizingatia na kusikiliza kinachoendelea. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia katika msikiti huu wa Kadutu ambao ni msikiti mama tulio nao katika mji wetu huu wa Bukavu, na kina mama ambao tumekutana nao katika maeneo ya kongamano la IMA DRC, na hivi wametueleza katika yale ambao wameyazingatia. Natumai kwamba utakuja kufaidika mambo makubwa na kujua faida ya kuwa kwenye kongamano, maana kuna watu ambao walikuwa kwenye kongamano lakini hawakujaliwa. Mimi ni Upanga wa Radi, tukutane nayo katika vipindi vyetu vya DUG TV1 Miski ya Roho. Tunavuma kwa kasi na namba zetu za simu ziko pale mbele yako. Ukitaka kufaidi mambo mengi basi wasiliana pamoja nasi. Salamu alaikum. DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, Miski ya Roho, unachomokaje?